Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, kwa vyombo vyote vya habari, mitandao yote ya kijamii na kwa Watanzania wote, yahusu tamko la Hayatul Ulama kuhusu sakata la Tanzania kukopa mkopo usio na riba kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Ndugu wanahabari, siku chache zilizopita yalizuka malumbano makali kuhusu mkopo wa shilingi trilioni 1.3 kwa mnasaba wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa UVIKO-19 ambao serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeuridhia na kuuchukua.
Tuliyoitumia leo kuzungumza.
Kwa maelezo yake mwenyewe, Mheshimiwa Rais alipozungumza na Watanzania kupitia mkutano wa kupokea taarifa ya utekelezaji wa mkakati wa taifa wa kupambana na UVIKO-19 uliofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 5 Januari 2022, amesema matumizi ya mkopo huo yameelekezwa katika sekta ya elimu, afya, maji, miundombinu ya barabara na kadhalika. Hata hivyo, jambo la kusikitisha mno ni kuwa kuna kundi la Watanzania wenzetu ambao walichukua mtazamo tofauti kuwa mkopo huo unahatarisha mustakabali wa taifa letu na kutahadharisha kwamba eti nchi inaweza kupigwa mnada. Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, ambao unaundwa na wanazuoni wanaofahamu wajibu wao kwa taifa lao kama raia wema na kama viongozi wa dini, tunatoa tamko letu kama ifuatavyo. Mosi, tunachukua fursa hii kwa kuzingatia taharuki iliyoikumba nchi yetu kuwanasihi wa Tanzania wa ngazi zote kuzingatia kwamba kuisikiliza na kutii mamlaka ni nguzo muhimu ya kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa kisiwa cha amani. Iwapo kuna mahala tunaona mambo hayaendi sawa, wajibu wetu ni kuwapa nasaha njema viongozi wetu ili wajirekebishe. Na nasaha bora kwa kiongozi wa mamlaka kwa mujibu wa mafundisho ya sahihi ya Uislamu hutolewa kwa faragha kwa kiongozi mwenyewe moja kwa moja na sio hadharani. Imepokewa hadithi kutoka kwa Imamu Ahmad na Tabarani, Allah warehemu, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake, amesema: man kana indahu nasiha liwali al-amr falyakhudh biyadihi walyansahu sirra fa in qabila wa illa faqad ada ma alayhi. Mwenye kuwa na nasaha kwa kiongozi, basi na amshike mkono wake na ampe nasaha kwa faragha. Iwapo atakubali sawa, na iwapo haikuwa hivyo, yeye atakuwa ameshatekeleza wajibu wake. Tabia ya kuwasema viongozi wakuu wa nchi bila mazingatio ya adabu si tabia njema kwa mujibu wa Uislamu, na inapelekea kuzuka tafurani tu katika nchi, jambo ambalo linaweza kuathiri amaninautulivu uliopo. Amani ni neema kubwa katika nchi kama ilivyotajwa katika Qur'ani, watu wa Maka wakikumbushwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Basi na muabudu Mola wa nyumba hii Al-Kaaba, Mola ambaye aliwatosheleza kwa vyakula kutokana na njaa na akawapa amani kutokana na hofu waliokuwa nayo. Qur'ani Suratu Quraish aya ya 3 hadi ya 4. Tafrani iliyotokea kutokana na kiongozi wa mhimili mmoja kumkosoa hadharani kiongozi wa mhimili mwingine wa utawala haikupasa kutokea kama mafundisho haya yangezingatiwa. Kama nasaha au kukosoa kungefanyika faragha, fursa ambayo ilikuwepo lakini haikutumika, tafrani hii isingetokea. Tukumbuke kwamba tupo katika jahazi moja Lazima tuchungane na kukanyana, asije mmoja wetu akaona anaweza kutoboa pale alipokaa akidhani ataangamia yeye mwenyewe peke yake, wakati tunajua fika kama jahazi litazama, litakapozama tutazama sote. Katika moja ya kanuni za kusalimika ni kuwapa moyo na msaada wanaotuongoza badala ya kuwakatisha tamaa kwa kejeli na dharau, ambayo matokeo yake yatawafanya waonekane kama watu wasio na elimu, busara wala maarifa ya kuendesha nchi, wakati huko mwanzo tuliwaamini na kuwapa ridhaa ya kura zetu. Muhimu zaidi ni kuwaombea ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakubalie azma zao za kuiletea nchi maendeleo ambayo tayari matunda yake yameanza kuonekana kila mahala. Nchi yetu iliyofungika kwa miaka kadhaa imeshafunguka na tumeshuhudia mikakati na juhudi za makusudi za kuhakikisha taifa letu linasonga mbele na kujiletea maendeleo. Tunatamka na kumnasihi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asivunjike moyo kutokana na kauli tata zinazozuka kwenye makundi tofauti kuhusiana na ukopaji wa mkopo usio na riba uliofanyika. Tunamuunga mkono kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais kutumia busara na hekima ya hali ya juu kabisa kukabiliana na changamoto iliyojitokeza. Aidha, tunamuunga mkono kwa hatua anazozichukua katika ujenzi wa taifa letu kwa manufaa yetu sote. Pia tunapenda kumpa nasaha ambazo kiongozi anaweza kupewa hadharani kama mawaidha afaidike yeye na viongozi wenzake kwa kusema: Mheshimiwa Rais, usikatishwe tamaa na yanayotokea kupinga juhudi zako, kwani mti wenye matunda ndiyo unaopopolewa mawe. Tunawapenda kuwapa nasaha Tanzania wote kwamba wasivunjike moyo, lakini wajizatiti kuongeza juhudi ya kulijenga taifa letu. Tulinde utulivu na amani iliyokuwepo nchini kwa kuwapuuza wale ambao wameamua kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uasi wa aina tofauti. Hatima yao inasimuliwa katika Qur'ani kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa mfano wa nchi iliyokuwa na amani, utulivu na wananchi wake wakijiwa na riziki zao kwa wingi kutoka kila pande, basi wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawaonyesha vazi la njaa na hofu kutokana na yale waliokuwa wakiyatenda. Surat An-Nahl aya ya 112. Wito wetu kwa Tanzania wote, tuwaunge mkono viongozi wetu kwa yale mazuri yote wanayoyafanya na tusimame nao bega kwa bega katika kuhakikisha nchi yetu inaendelea kubaki katika hali ya amani, utulivu, mshikamano ili kupiga hatua za kimaendeleo. Na pindi wanapokosea, ambayo ni sifa ya kawaida ya ubinadamu wetu, basi tuwape nasaha kwa staha na heshima na bila ya dharau. Tunamalizia kwa kuwaomba Watanzania wote kwa ujumla, na hasa viongozi wa dini, maimamu na shekhe, tunawaomba watumie fursa hii kuzidi kuiombea nchi yetu na kuombea dua kiongozi wetu mkuu ili atufikishe pale pazuri alipotukusudia.